Bwana.
Mimi siogopi korona. Ninafanya masharti kwa sababu serikali yangu inasema. Biblia inasema watiini wenye mamlaka. Kunawa mikono nitanawa, lakini si kwa sababu ya kunawa ndio nitakosa kupata korona. Ninakosa kupata korona kwa sababu Yesu yuko upande wangu. Ninakosa kupata korona kwa sababu tumaini langu ni Yesu. Leo dunia imegeuka. Korona imekuwa ni mungu wa dunia hii, inakataa kwa jina la Yesu. Yesu atabaki kuwa mwanaume, korona haitakuwa chochote. Yesu atabaki kuwa wa kuaminiwa. Leo tuna kazi moja ya kuisifu korona. Sikia, Mungu anasema ni Mungu mwenye wivu. Tunapoendelea kuisifu korona, Mungu tunamweka pembeni. Korona inasifiwa mara ngapi kwa siku? Toka asubuhi watu wanaongelea korona. Hebu muongelee Yesu Bwana. Habari za korona ni mambo ya kinyonge hayo. Haleluya, haleluya. Haya ni mafua tunashikwa kila siku wa Tanzania na Waafrika, ni kwa sababu hatukujua neno la korona. Haleluya. Na ngoja nikwambie, watu ambao wanafunga makanisa eti kwa sababu ya korona hawamuelewi Mungu ambaye anaweza kutenda mambo ya ajabu. Biblia inasema watu wangu walioacha njia zao mbaya wakanyenyekea wakashuka, anasema wakiomba kwa ajili ya taifa, taifa hilo litaokolewa. Mungu anakutaka wewe mtu wa Mungu. Mungu anakutaka wewe mtu uliyeokoka, uliamini Yesu kwa ni Bwana wa maisha. Hiyo hofu isikupate mtu uliyeokoka. Hiyo hofu isikuogopeshe. Haleluya. Mungu anasema anatutarajia sisi kusema neno. Nami nasema neno kama nabii wa Bwana. Haleluya, haleluya. Nabii wa kizazi hiki Debora anasema, mpaka mimi Debora niliposimama katika nchi ya Israeli, ndipo Israeli iliweza kupona, ndipo Israeli iliweza kukombolewa. Nami mchungaji Joephine Mwasulama nasimama kwenye Tanzania, nasimama kwenye ardhi hii, ninatamka neno kama nabii wa Bwana ya kwamba korona haitaua Watanzania, korona haitaua Waafrika, korona haitatuua kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Na ninatangaza korona haitateka mji, korona haitateka Tanzania. Mwezi mmoja baada ya mwezi mmoja kuisha, na korona haitasikika tena Tanzania. Ninaweka muhuri. Biblia inasema Mungu amenipa mamlaka ya kufunga na kufungua. Ninafunga.